Sijui ni nani ambaye mpaka sasa hivi hajui mchango wa Diamond Platnumz kwenye game la mziki wa Bongo Flava, lakini pia na maisha ya jamii ambayo inamzunguka Diamond Platnumz kwa ujumla, ukiachana na mama yake tu mzazi, lakini Diamond Platnumz analea ama amelea watu wengi sana kupitia career yake ya mziki wa Bongo Flava. Ni majonzi makubwa sana kusikia taarifa ama maneno ambayo yanazuka na yanaendelea kusikika sasa hivi kumhusu Diamond Platnumz. Kuna maneno mengi sana mtazamaji, lakini ukiachana na maneno mengi, Diamond Platnumz mwenyewe kwa kinywa chake ni amefunguka mara kadhaa kuambia watu wake wa karibu kwamba anaamini huenda mwaka huu 2021 asiumalize akafariki. Mtazamaji, ni maneno ambayo hakuna mtu anayetamani kuyasikia kutoka kwenye kinywa cha Diamond Platnumz. Changamoto anazozipitia yeye mwenyewe ndo anazifahamu kwenye mziki wa Bongo Flava, lakini pia na maisha yake. Sijui ni nini kilichopelekea Diamond Platnumz kutamka kauli hii kwamba huenda akafariki mwaka huu 2021 kwa sababu amekuwa haelewielewi mambo yanavyokwenda kwenye maisha yake. Ni wazi kwamba wanaotoa taarifa hizi ni watu wa karibu na wanaomfahamu vizuri Diamond Platnumz. Namzungumzia mtu kama Issa Azam ambaye ni ndugu yake na Alikiba. Huyu jamaa ni ndugu yake wa damu kabisa na Alikiba, yani ni kama ni mtoto kama wa mjomba kama nitakuwa sikosei, lakini kilichomfanya yeye aweze kuwa Team Mondi na kuweza kushirikiana na Diamond Platnumz kwenye mambo tofauti tofauti, hasa hasa ya kimuziki na kimaisha, ni kwa sababu alisema ama alifunguka mwenyewe kwamba Diamond Platnumz ana moyo wa ajabu na wa tofauti sana kwenye maisha ambayo anayaishi. Kama humjui unaweza ukahisi ni jamaa fulani mwenye roho ya ajabu sana, lakini Diamond Platnumz ni jamaa mwenye roho ya ajabu na nzuri ambayo Issa Azam mwenyewe hakuwahi kufikiria kutokana na mambo mengi mema ambayo jamaa amemtendea kwenye maisha yake. Alishawahi kumpa hela akanunue kiwanja, alishawahi kumjengea nyumba ya kuishi, amebadilisha maisha yake. Hii ndio sababu ilimfanya aache kushabikia sana mambo ya Alikiba na kuamua kumfuata Diamond Platnumz kwa sababu alisema haoni sababu ya kumshabikia Alikiba wakati Diamond Platnumz anamtendea mema zaidi ya Alikiba. Ikiwa Alikiba alipata umaarufu muda mrefu lakini alishindwa kumsaidia, na hii ndio sababu ambayo ilimfanya yeye kuanza kumshabikia Diamond Platnumz kwa sababu aliona wema ambao Diamond Platnumz anamtendea ni maradufu ya Alikiba ambaye ni ndugu yake wa damu. Ebana, Issa Azam amezungumza maneno ya uchungu sana kwamba kuna muda walikuwa wamekaa yeye na Diamond Platnumz wakiwa studio. Diamond Platnumz alisikika akifunguka kwamba anahisi kama huenda mwaka huu 2021 asiumalize akafariki, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo havielewi kwenye maisha yake anayoyaishi. Haijajulikana kama mambo haya ni ya muziki tu ama ni mambo mengine pia ya kimaisha. Nimeona maoni ya watu wengi sana hapa. Kuna watu pia wanadai kwamba huenda jamaa muda wa Freemason kufanya yao umefika, kwa sababu kuna watu wanahisi kama Platnumz anajihusisha pia na mambo ya Freemason. Lakini pia nimeona kuna jamaa ameandika sababu pia inamfanya Diamond Platnumz asioe ni masharti ambayo amepewa na Freemason, na ndio maana ameshindwa kuoa mpaka leo. So kuna watu pia naona wanadai sababu za Freemason ndio zinamfanya Diamond aweze kufunguka kwamba anahisi mwaka huu hatoweza kumaliza au vipi. Yako mambo mengi sana yamewahi kutokea kuhusiana na vifo vya watu maarufu sana hapa duniani. E bana, kipindi ambacho kabla hajafariki mtu mzima Michael Jackson wako Jako alikuwa akifunguka mara nyingi kwamba, na alikuwa anawaambia dada zake kwamba anaona anafariki ama kuna vitu vingi vinakuwa vikimtokea vinavyohusisha na kifo. Before hajazungumza maneno haya Diamond Platnumz, kipindi ambacho hajafariki pia marehemu Kanumba ambaye watu wengi walimuhusisha na imani za Freemason, kuna vitu vingi ambavyo vilijionyesha mapema kabla Hajafariki huyu jamaa, na hizi ndio sababu zinampelekea Diamond Platnumz ambaye mara kadhaa amekuwa akihusishwa na imani za Freemason kwamba huenda mwaka huu 2021 asiumalize na akafariki. Watu wamekuwa wanajiuliza sana, itakuwaje kama taarifa anazozitoa Diamond Platnumz ni za kweli? Mama yake na Diamond Platnumz anajisikia vipi kwa kauli ambazo ameanza kuzisema mwenyewe mtoto wake kwamba huenda mwaka 2021 Diamond Platnumz asiumalize, tofauti na ambavyo sisi tumekuwa tukifikiria, kwa sababu Platnumz bado ni msanii mdogo na ni kijana ambaye ana nguvu nyingi sana za kufanya mziki. Unajua, imani ambazo watu wengi wanazifikiria hasa hasa hizi za Freemason ni kwamba watu wengi pale wanapokosea masharti basi kuna adhabu ambazo Freemason huwa wanawapa. Ni sawa na kitu ambacho kilimtokea marehemu Steven Kanumba. Tulipewa taarifa ama dalili nyingi zilimhusisha na kujiunga na ama kujihusisha na shughuli za Freemason mpaka zikapelekea kifo chake, kwa sababu kuna muda tuliambiwa kwamba alijua atakufa na tayari walimtishia Freemason kwamba watamuua, lakini alikuwa anajitahidi kidogo kuwa mbishi au vipi bwana, alijitahidi kidogo kubishabisha. Kuna muda alimfuata mchungaji na kumwelekeza kwamba anahisi kama anaweza akafariki, kwa hiyo alitamani aombewe, lakini pia Freemason walimdai kama atataka kuachwa huru basi arudishe mali zao. So hii ilimpelekea Kanumba kujua kwamba muda wowote anaweza akafariki, na kuna muda alimwambia huyu mchungaji kwamba wamedai kama anataka kuachwa hai basi aweze kuwapelekea mama yake mzazi. Unaona mtazamaji kwamba kuna kifo unakuwa unakiona kwa sababu kuna vitu unajua umeshavikosea na unahitaji kuconfess ama kukiri mbele yao hawa jamaa, lakini huenda ni maneno tu ya wanadamu ama ni maono tu ya Diamond Platnumz, kwa sababu mtu yeyote kuhisi kifo chake si lazima imekuwa si lazima eti uwe na imani za Freemason. Wapo watu wana uwezo wa kuwa na maono ya kifo chao hata kama hawajajiunga na Freemason, lakini pia wapo watu ambao wanajihusisha na hizi imani ndo wamekuwa mara nyingi wanaona hivi vitu, lakini nimeona watu wengi wa kawaida tu wanaweza wakatabiri mambo na yakatokea kwenye maisha yao. Na Issa Azam ni moja kati ya watu ambao clip yao ama video yao imekuwa ikitembea sana inayomhusisha yeye kumzungumzia Platnumz kwamba anaamini mwaka huu hawezi kutoboa, ataiacha Tanzania. Ebana, hatutakuwa na furaha kabisa kuendelea kuzisikia hizi story. Naamini tunamwombea Platnumz maisha mema, lakini pia tunatamani kuona mziki wa Bongo Flava unafika mbali zaidi ya hapa ulipo, kwa sababu Platnumz Diamond ameufikisha mbali sana mziki wa game na mziki huu wa Bongo Flava. So